Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la nahwu na bado tupo katika taksim alfi'l bi'tibari zamanihi, mgawanyiko wa kitendo kwa kuangalia zama zake au muda wake. Tumezungumza nyuma kwamba lugha ya Kiarabu vitendo viko aina tatu. Kuna alfi'lu almadhi, kitendo kilichopita, na alfi'lu almudhari', kitendo kinachoendelea, na alfi'lu al-amri, kitendo cha kuamrisha. Vitendo hivi vitatu kila kimoja kina ufafanuzi wake na mifano yake mbalimbali. Nyuma darsa nyuma tumeshazungumza alfi'lu almadhi, na leo tuingie na aina pili ya kitendo ambayo ni alfi'lu almudhari. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislam, alfi'lu almudhari maana yake ni kila kitendo yadkhulu au yadullu ala husuli amali, kinachoonyesha kutokea au kufanyika tendo fulani fi zamani alhadhir, katika zama au muda tuliokuwa nao, yani sasa, au mustakbal, au muda wa usoni kidogo. Hiyo ndio maana fi'l mudhari. Na fi'l mudhari wanasema la budda, haina budi kabisa katika sheria zake na taratibu wake ni kwamba fi'l mudhari iwe mabduan biharf, iwe imeanziwa na harufu maalum min ahrufi almudharaa, miongoni mwa harufi za mudhari. Herufi hizi ni nne: alhamzatu, yani hamza, na annun, nuni, walyau na ye, na harufi ya mwisho watau. Kwa hiyo hizi herufi nne ukiziona ziko mwanzo moja katika hizi nne, basi ujue hicho ni fi'lu almudhari. Naam, mifano, kwa mfano wa hamza, aghsilu yadayya, ninaosha mikono yangu miwili. Kwa hivyo aghsilu ni fi'lu mudhari, naosha, naendelea kuosha, na imekuja hamza kuonyesha kwamba ana ni mimi. Au mfano mwingine, albasu thiyabi, ninavaa nguo yangu. Kwa hivyo hapa ni ana, ni mimi. Na ukiangalia mfano wa ye, yambahu kalbu, anabweka mbwa. Yeye hapa inatumika ambaye hayupo, lakini mudhakkar, mwanamme. Yantabihu alharis, amezinduka na kushtuka mlinzi. Kwa hivyo hii mifano hii miwili ya yeye kuonesha kwamba ni alama ya kitendo cha fi'l mudhari. Mfano wa nuni sasa tuangalie, nal'abu bilqura, tunacheza kwa mpira. Namshi fil huqul, tunatembea tembea kwenye mabondeni, mashamba huko porini. Kwa hivyo namshi, nal'abu ni vitendo vya fi'l mudhari hivi vilivyoingia ndani yake na nuni kuonesha kwamba nahnu, yani sisi. Naam. Na mifano miwili ya mwisho ambayo imekushanya harufu ya te, kwa mfano taakulu albintu, anakula msichana. Kwa hivyo hii te inaonyesha kwamba anayekula hapa ni mwanamke. Tadhbalu alwardatu, limekuwa wardi hili limecheua na kuwa ni dhalili kabisa. Kwa hivyo ua hili imekuja kitendo cha tadhbalu te kuonesha kwamba Ni sifa ya kike. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, utaona mifano hii yote imeingiliwa na hamza kuonyesha ana, au yeye kuonyesha huwa, au nuni kuonyesha nahnu, au te kuonyesha yani hiya. Kwa hivyo hizi ndio alama au herufi za fi'l mudhari, na kitendo hichi cha fi'l mudhari huwezi kuona ikiwa hamna hizi herufi, basi haitakuwa fi'l mudhari. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tusheke na hapa na somo la nahwu na kifungu cha pili cha fi'lu ambayo ni fi'lu al-mudhari. Wallahu a'lam wa ahkam.